Nimeamua kuja kuchangia damu ili kuokoa maisha ya mama wajawazito na watoto wadogo na ajali za ghafla zinapotokea na kadhalika.
Wanatoa tunawapa kadi
Washauri tu wajitokeze kwa wingi ili tuje tuchangie damu salama kwa ajili ya dharura mahospitalini mwetu.
Mimi kwangu kweli nimejisikia vizuri kwa swala hili walivyolianzisha kusema kwamba kuna uchangiaji wa damu, na mimi nilivyopita hapa nilivyosikia swala hili niliona bwana nije wauliza kwanza, na wakanigia maelezo yaliyokuwa yameniingia akilini jinsi ninavyoona wenzangu wanavyotabika kule hospitalini na watu wanaosema kwamba kuna uchangiaji wa damu tunaenda kule, na mimi niliona swala hili na mimi naomba nitekeleze kwanza.
Timu ya damu tulizonazo mpaka sasa tuna kama uniti 45, lakini mahitaji kwa siku ni uniti kati ya uniti 10 mpaka 15, na kwa mwezi mmoja tunatoa damu kwa wagonjwa kati ya uniti 35 mpaka 45. Hivyo basi kutokana na damu tulizonazo mpaka sasa katika manispaa yetu hizo uniti 35, tunaona kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa damu. Kama tutapata dharura hizo damu hazitatutosheleza. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze ili tuweze kupata damu ya kutosha, na wananchi wetu wagonjwa watakapofika hospitalini kwa dharura waweze kupatiwa damu. So mpaka sasa katika manispaa yetu hizo uniti 35 tunaona kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa damu. Kama tutapata dharura hizo damu hazitatutosheleza. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze ili tuweze kupata damu ya kutosha, na wananchi wetu wagonjwa watakapofika hospitalini kwa dharura waweze kupatiwa damu. Naona mwitikio upo, wananchi wanajitokeza. Kama nikiangalia hapa wananchi kama watatu, wanne, watano wapo, na wengine wengi wanaendelea kujitokeza kwa sababu ya maandalizi tulivyoanza mpaka kufikia muda huu. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufikia mida ya jioni tutapata damu za kutosha.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.